Siku moja utakaa utajiuliza, kwa nini sikuishi? Kwa nini sikuwa mimi? Badala yake niliiga maisha ya watu wengine, nilifanya mambo kama vile watu wengine wanavyoyafanya. Hili ni swali ambalo watu wengi siku moja watajiuliza. Mimi hapa kwa majina ninaitwa Judith na ninapenda kukukaribisha wewe unanitazama katika hichi kipindi kizuri sana cha Biblia na Maisha. Katika hichi kipindi cha leo natamani tujifunze namna ya mimi kuwa mimi na wewe kuwa wewe. Basi tuombe kabla tujaanza. Mungu, tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii nzuri. Asante kwa kutupa muda na wasaa kama huu wa kutafakari maneno. Tunaomba Roho wako akae kiongozi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Miaka mingi iliyopita watu waliishi kijamaa. Maisha yalikuwa hayana maarifa mengi sana kama sasa hivi. Nikisema hivyo namaanisha nini? Namaanisha kwamba watu walikuwa na taarifa kulingana na jamii yao wanayoishi. Kwa hiyo hata mwingiliano wa watu ulikuwa uko katika mtazamo wa kijamii, mtazamo wa kifamilia. Familia zilipata wasaa na kukaa pamoja na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo watu waliishi kulingana na jamii zao zilivyo na familia zao zilivyo. Lakini hivi mambo yamebadilika. Mitandao ya kijamii inafanya watu waache kutazama jamii zao, badala yake watazame jamii nyingine zenye utamaduni mwingine kabisa na kufanya maisha lika, kwa sababu hatuigi tena jamii zetu, hatuna zile tamaduni zetu, hatuna zile tabia zetu. Badala yake tumechanganya tabia za jamii tofauti tofauti na kuzivuta zikawa tabia zetu. Mitandao ya kijamii sio mibaya. Kwa mfano kama mimi ninawasiliana na wewe kupitia mitandao hii ya kijamii. Lakini hii mitandao ya kijamii imetufanya tusahau sisi ni wakina nani, na imekufanya wewe ujisahau wewe ni nani. Badala yake sasa, ili uishi, ili ufanye kazi, ili utunze ndoa yako, ili ukuze watoto wako, ili ufanye nini, lazima utazame huku wengine wanafanyaje, sasa na wewe uje kufanyaje, kufanya kama wanavyofanya. Kwa mwisho wa siku, badala ya kujenga maisha yako, badala ya kuishi wewe kama wewe, yani badala ya kutunza ile identity yako, ule uwewe ule sasa unapotea. Badala yake tunafanana wote. Na kwa namna moja au nyingine ingependeza sana tungefanana kwa tabia njema, kwa wema, lakini badala yake tunafanana kimaovu. Sasa hivi ukikaa na kutafakari na kusikiliza watu wanashauri nini katika ndoa, utasikia watu wanakuambia jichague kwanza kabla hujamchagua mwingine. Jijali kwanza kabla hujamjali mwingine. Yaani mambo yamekuwa kwanza jitazame wewe kabla hujamtazama huyo mwingine, kwa sababu huyo mwingine huyo ukimjali sana, kuna bomu moja anaweza akakupatia likakuumiza. Hao watoto tunavyowalea ni kwamba okay, sasa hivi parenting inakuwaje? Kwamba lazima nitafute sasa hivi mambo ya 50-50, lazima mimi nichangie na mwenzangu achangie. Kwa hiyo lazima hao watoto tuwalee kwa namna hii. Watoto wanalelewaje? Asubuhi nikiamka nitawaacha na house girl, au kama sio house girl daycare, kama sio daycare basi niwaeke katika television au niwapatie iPad na vitu vingine. Tukasahau namna ya kulea, tukasahau namna ya kuishi, tukajisahau hata sisi wenyewe kwamba mimi nimepewa kitu gani mkononi mwangu, mimi ni nani, mimi ni nani? Badala yake tumetazama sasa, okay, mimi nina modo wangu, nina mtu fulani ambaye ninamtazama maisha yake, natamani ndio yawe maisha yangu. Yaani tumemweka binadamu mwenzetu, au umemtazama mtu fulani katika mtandao fulani wa kijamii, ukapima ile level yake ya maisha, ukasema mimi nataka kuwa kama yeye.
Kuanzia mavazi, kuanzia muonekano, kuanzia maisha, kuanzia lifestyle. Unaona? Yeye ameachana na mume wake, huenda yeye ameachana na mke wake, yeye hana watoto, yeye yuko hivi na hivi, yeye hivi na, yani unaiga lifestyle bila kujua kwamba kile yule alichokichagua ni sahihi au sio sahihi, kwamba kile unachokitaka je, kinaendana na wewe? Je, yule ni wewe? Na yeye hata huyo mtu unayemtazama na yeye hujui kwamba yeye pia amekopi wapi. Kwa mwisho wa siku tunapoteza umimi, unapoteza uwewe kwa sababu ya kutazama maisha ya mtu mwingine. Leo hii nimetamani tuzungumze, tujadiliane. Ukipata wasaa unaweza ukacomment hapo chini kwamba wewe unafikiria nini kuhusiana na haya maisha sasa hivi. Je, kile ambacho kimetabiriwa katika neno la Mungu kwamba huko mwishoni huko upendo wa wengi utapoa, je, ndo huu unapoa? Na kwenye kupoa kwenyewe ni kwamba tunajipenda ubinafsi, tunajipenda wenyewe zaidi ya kupenda wengine, lakini zaidi ya hapo tunajikataa sisi wenyewe, tunatafuta identity nyingine, tunatafuta maisha yanayovutia zaidi. Tukirudi katika neno la Mungu, tukiangalia katika kitabu kitakatifu Biblia, tunaona watu mbalimbali ambao wamezungumziwa, maisha yao yamekuwa kama mfano wa sisi tukisoma tunaweza tukajifunza kitu kupitia wao. Sio kwamba wao walikuwa so perfect, hapana, lakini kuna vitu fulani ambavyo tukivitazama tunajua sasa, okay, kwamba nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi naweza nikaishia hapa, lakini nikifanya hivi na hivi na hivi na hivi naweza nikafikia hapa. Bila kusahau kwamba mfano wetu ni Kristo Yesu. Yaani mimi na wewe, badala ya kutazama mitandao ya kijamii na nani ana trend na nani anafanyaje, tunatakiwa tumtazame Kristo, kwamba Kristo alitembeaje hapa duniani, kwa sababu Kristo ndiyo mfano wetu. Lakini sasa tukiachana na hapo, twende kutazama hao wanadamu wenzetu. Tukiachana na Kristo, tutazame wanadamu wenzetu ambao walikuwa na mapungufu kama mimi na wewe, kwamba wao waliishije. Na je, Esther, tukimwona Ruth, tukimwona Daudi, tukimwona Musa, je, maisha yao yalikuwaje? Je, Yusufu, yaani unapowatazama hao makarakta ndani ya Biblia, kila mmoja na maisha yake. Je, yeye alisimamaje kutimiza kusudi lake la maisha? Hilo likiwa ni tamanio lako la kujua, okay, badala ya mimi asubuhi kuamka na kutazama mtu fulani, kumbe ana style hivi nyumba yake, au ana style hivi ndoa yake, au analea watoto wake hivi, kusudi langu mimi ni nini? Mungu ameniumba, ameniweka hapa duniani ili nifanyaje? Ukiachana tu na kutazama wanadamu wenzako, ukiachana na makarakta ndani ya Biblia, lakini hata ukitazama nature, kwamba je, mchungwa, mti wa mchungwa ulipoumbwa na Mungu, je, uliumbwa kwa ajili gani? Uliumbwa ili uzae machungwa, sisi binadamu tuweze kula, tupate chakula kutoka kwake. Lakini huo mti wa mchungwa hauwezi ukatazama mti wa mwembe ukasema okay, kwa sababu watu wanapenda sana maembe, sijui ni fight nifanyaje niwe mwembe. Hapana, ulibaki kwa mchungwa na mwembe ukabaki kwa mwembe na mdizi ukabaki kwa mdizi. Yaani nature yenyewe inatufundisha kabisa kwamba mwarobaini hauwezi ukawa mfurufuru au mti gani sio huwezi ukawa mti gani. Haiwezekani, kwa sababu kila kitu kimeumbwa kwa makusudi ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe unayenitazama huna tofauti na hivyo. Mungu ameweka mbegu ndani yako. Wewe ni sawa na bustani. Ndani yako kuna mbegu ambayo hiyo mbegu unatakiwa uikuze ili itoe matunda isaidie mtu mwingine. Pale mtu unapokataa kukuzaa, ina maana sasa hautaki kutoa matunda. Mwisho wa siku utakauka na kuharibika. Maana kuna miti ya matunda lakini kuna miti ya vivuli. Kuna miti inayotunza tu ardhi ili izidi kutoa rutuba. Kwa kila kitu kina makusudi yake. Ndivyo hata sisi wanadamu tumeumbwa na Mungu, lakini tuna makusudi yetu hapa duniani. Je, wewe umeyajua makusudi yako? Au wewe nawe uko miongoni mwa wale watu ambao wanatazama mtu mwingine, sasa kupitia huyo mtu mwingine ndo tunaiga sasa kwamba okay, huyu hapa anafanya kitu fulani kimemtoa sana. Huyu hapa anafanya kitu fulani kimemtoa sana, subiri nifanye na mimi. Je, huo ndo wito wako? Je, huyo ndo wewe? Je, huyu ndo mimi ninayemtazama huyo? Je, ndo mimi? Je, ndo maisha ambayo Mungu ameniumbia hapa duniani? Sasa hivi kuna video nyingi zinazoonyesha kwamba ndoa imekuwa ni changamoto. Na ni kweli, sio kwamba ndani ya ndoa utapata amani tu, hapana.
Changamoto ni nyingi, lakini kiongozi wetu ameacha neno lake, na neno lake linasema ndani ya Biblia, huko ndipo ushauri wetu unapatikana, si kwenye social media, si kwa mtu fulani. Maana hata huyo mtu fulani mwenyewe huenda amepata maarifa sehemu fulani, ndio maana akakwambia. Lakini wewe unapotaka kusuluhisha maisha yako pale ndani ya ndoa yako, je, unamtazama nani? Je, unapata ushauri kutoka kwa nani? Je, ni nini ambacho unatafuta ili kuokoa ndoa yako? Sasa hivi kuna wimbi sana la watu kwamba okay, tumeachana, tafuta mali, jiwekezee mali ili upate furaha. Ni kweli, lakini pesa itakupa furaha, lakini ndani yao furaha hakuna. Kwa hiyo kutafuta pesa tu si kwamba ndo utapata furaha. Pesa ni muhimu kuwa nazo kwa sababu zinatatua mambo mengi, lakini kama unatafuta pesa ili uwe na hiyo amani unaoitafuta, katu utapata amani, maana amani inapatikana kwa Kristo peke yake. Amani inapatikana kwa Mungu peke yake. Mungu akikupa amani, Mungu akikupa tulizo la moyo, litakuwa ni tulizo. Kwa hiyo badala ya kukaa na kuanza kutafakari na kuanza kutafuta na kuanza kuiga maisha ya mtu mwingine mpaka ukajisahau wewe ni nani, hebu chukua wasaa uongee na muumba wako. Umuulize, mimi ni nani? Na mimi umeniumba nifanye nini? Je, mimi nina talanta gani ndani yangu? Nina kipawa gani ndani yangu ambacho kipawa hicho nitaweza nikakitumia kumfanya mtu fulani akufahamu Mungu wa mbinguni? Badala ya kutrendi, ya kutafuta kutrendi, kufahamika, tafuta kujifahamu wewe kwanza. Wewe ni nani? Jifahamu wewe ni nani? Jifahamu wewe umetoka wapi? Jifahamu uko wapi? Na mwisho ujifahamu unaenda wapi. Hiyo itakusaidia sana katika maisha yako ya kila siku, itakusaidia sana katika mahusiano yako ya ndoa au mahusiano yako ya kiuchumba, mahusiano yako ya kirafiki, mahusiano yako ya kindugu na kijamii. Lakini pia itakusaidia wewe mwenyewe kutoyumbishwa na haya maisha ya social media, kutoyumbishwa na kutamani vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza visiwe ni vitu vyako. Unaweza ukawa unaelekea kushoto, kumbe unatakiwa uelekee kulia, ukajichelewesha ukaenda huko kushoto kushoto kushoto, kumbe njia yako ni kulia tu, ulikuwa unatakiwa kupiga hatua chache ufike kwenye mafanikio yako. Video hii ikakukumbushe, ikakufariji, ikakufundishe kwamba hatuna muda wa kupoteza. Dunia hii tunaweza tukasema kwamba Kristo amechelewa, lakini Kristo hajachelewa. Yaani miaka yako unaoishi, kama wewe Mungu amekupatia miaka 40, Kristo ndo amechelewa miaka 40. Kama wewe Kristo amekupa miaka 60, Kristo ndo amechelewa hiyo miaka 60 ya maisha yako. Kama wewe Kristo amekupa miaka 10, ndio hiyo miaka 10 ukifa, ukifufuka pale. Yaani ukifa pale, ukija kufufuka ndo Kristo amekuja. Kwa hiyo ile miaka yako 10 wewe ndo kuja kwako kwa Kristo. Yaani ndo hivyo ilivyo. Kwa hiyo usije ukakaa hapo ukasema Kristo amechelewa sana bwana. Kristo hajachelewa, ila wewe maisha yako uliopewa ndio yatadetermine kwamba wewe kuja kwako kwa Kristo pakoje. Aliyekufa miaka mingi au Yosefu au Daudi, yoyote yule aliyekufa miaka hiyo mingi, hakuna anachokifahamu wala haishi wala hafanyi chochote. Kwa hiyo wewe ambao unaishi sasa hivi miaka sasa hivi, naye pia ukifa hapo ulipokufa, kama una miaka 4, 5, 6, 7, 10, 20, 30, 60, hiyo miaka yako 60 hiyo ndio ulioishi hapa duniani, ndio unaoifahamu hiyo. Kwa hiyo hata kama Kristo akija miaka mingapi, ile miaka yako 60 ndio inao count urefu wa Kristo kuja. Kwa hiyo usikae ukasema Kristo amechelewa sana, mimi subiri nigonge maisha. Ndugu yangu, haujui maisha yako lini yatakoma. Na kukoma kwa maisha yako ndio mlango wako umefungwa. Hakuna kitu kingine tena kusema kwamba okay, labda sijui nita Hakuna. Kwa hiyo hii miaka uliopewa na miaka ni fumbo, hatujui. Huenda mimi naye kuongelesha hapo nimebakiza mwaka mmoja, miwili au mitatu au 10 au mingapi. Au saa nyingine ninavyoongea hivi kesho siamki. Hakuna ajuae. Ni fumbo. Lakini sasa tunachotakiwa kufanya, badala ya kukimbizana kuanza kuiga maisha ya watu wengine, kuanza kutamani kuwa mtu mwingine, umeacha assignment yako, umeacha kazi yako uliopewa.
Unaanza kutamani kuwa mtu mwingine. Yaani wewe kazi yako huenda, mfano wewe kazi yako ni umepewa kazi labda na mzazi wako, wewe utaosha vyombo, mwingine atadeki, mwingine atafua. Wewe umeanza kufua kama mwingine, unaenda kufua, unaenda kumsaidia kufua, wakati kazi yako kuosha vyombo. Unaacha kazi yako uliopewa, unaacha majukumu yako, unaacha kutekeleza kile ambacho umeambiwa, unaiga maisha ya mtu mwingine kwenye mtandao, kwa sababu wewe ukiyatazama unaona kwamba yale ndo mazuri zaidi, yale ndo yanavutia zaidi. Hapana. Huyo anayemtazama na yeye pia ametazama mtu mwingine, na huyo aliyemtazama ametazama mtu mwingine, na hatujui sosi ni nini. Kwa hiyo sasa, badala ya kuchanganyikiwa hapa katikati, hebu tuchukue sosi iwe Biblia. Badala ya kusikiliza makelele ya huku na kule, sosi yako iwe Biblia. Unataka mchumba, tafuta kwenye Biblia, wanasemaje? Unataka ndoa njema, mshauri wako ya Biblia, Biblia inasemaje? Unataka watoto wenye adabu, watoto wanaosikiliza, mshauri wako ya Biblia, Biblia inasemaje? Kelele ni nyingi sana, kelele ni nyingi sana, na usipoangalia utapotea njia, utashindwa kujijua wewe ni nani, na nitashindwa kujijua mimi ni nani. Mungu akubariki sana, ukawe na siku njema. Basi tuombe. Yehova, mfalme wa amani, wewe uliyeumba mbingu na nchi, wewe ndiye tunayekuabudu, mfalme wa amani. Hatuna ujuzi, hatuna maarifa yoyote Baba, tunatamani ujuzi wetu na maarifa yetu yatoke kwako. Umetuachia Roho wako kama kiongozi, tusaidie akatuongoze. Haya tunayoyatazama katika mitandao ya kijamii wakati mwingine anatuvuta na kutanga mbali nawe Baba, tusamee na turudishe karibu nawe Baba. Tusaidie. Huyu anayesikiliza msaidie akajifahamu yeye ni nani na kusudi lake ni nini hapa duniani. Na mimi ninayeongea Baba, nikumbushe, nisaidie nikajifahamu mimi ni nani na makusudi yangu ni yapi. Asante kwa baraka zako nyingi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akapate kukubariki sana, ukawe na siku njema yenye amani na furaha tele. Mungu akipenda, tukutane katika kipindi kingine. Asante na kwa heri.